Ya Morning Watch, na ni maombi ambayo Mungu ametupa kibali tunapoianza siku mpya sawasawa na neno lake anavyosema katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 38 kuwa umeiamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza, na umeyajulisha mapambazuko mahali pake. Lakini hatuombi tu, tunapata muda wa kusikia maelekezo na sauti ya Mungu juu ya mada na vitu mbalimbali, na kisha tunaenda mbele za Mungu kuomba kama ambavyo ametuagiza na kutuelekeza. Hivyo mpendo wangu, popote pale unaposikiliza sauti yangu sasa, kwa namna na kwa njia mbalimbali, ikiwa ni live Facebook, unaweza ukashiriki maombi haya, lakini pia ukawa mjumbe mwema kwa kushare na watu na wapendwa wako na ndugu zako, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana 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 kwa kufanya jambo la namna hiyo. Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho umetupatia leo. Ni siku nyingine ambayo Bwana, si siku ya bure na si siku tupu. Najua uwepo wako uko pamoja nasi hata sasa. Bwana, umekuwa msaada kwetu, maana wewe ni jiwe letu la msaada. Mungu, kupitia ibada hii ya leo tunajiunganisha na neema, tunajiunganisha na kibali chako Jehova, uwe pamoja na sisi katika ibada hii. Mando koshate roparatishketo roparadia masete lebandosko paradia marika talabosarate keteniro prate marida bosata rababozate legreta raparadia mandoroboshata rabakatereketerebedia baradadaboshata raparadia mando kraske peleria baradasco paradia rokototo paradia mandrobosha mandaraboske pereira asatereprona bateselide casco predia ratokoska pata la brente paradigre tasoske pelia, katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Zaburi ya 82, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Fanyeni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. E Mungu, usimame uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. Sasa tunaona jambo la ajabu sana hapa. Mwandishi anazungumza kwa habari ya ombi la hukumu ya haki juu ya nchi. Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliweka oda, aliweka utaratibu wa namna ambavyo nchi inatakiwa kuongozwa ama kwenda na mbingu. Soma mahali pengine Biblia inasema mbingu ni mbingu za Bwana na nchi amempa mwanadamu. Soma kwenye Zaburi 8 kuanzia mstari ule wa 4. Na Mungu anasema mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie.
Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam, na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Now you can see in God's ordinance, Mungu alimordain mtu kuwa msimamizi, nikimaanisha kuwa wakili wa mali za Mungu hapa duniani. Sababu utasoma Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mwanzo 1 mstari kuanzia 26, sasa Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale amini samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi, wakatawale. Maana yake vitu vyote viko chini ya usimamizi wa mtu ambaye amekuwa ordained na Mungu ili aweze kuwa juu ya. Kuwa juu ya maana yake ni kumiliki. Kuwa juu ya maana yake ni kusimamia, kutawala, kumiliki, kwa maana ya kwamba Mungu amempa mamlaka ya kifalme. Sasa when you become a king or you become a msimamizi, maana yake Mungu amekuamini, amekuamini, amekuamini uwe manager, amekuamini uwe kiongozi badala yake katika mahali pake. Lakini pia mtu aliwekwa kuwa mlinzi wa nchi, mlinzi wa nchi, kwa maana ya kwamba mlinzi ni mtu anayetazama na kuangalia usalama, anaangalia na kutazama usalama. Si kwamba Mungu hayupo, lakini Mungu alimwamini binadamu au mtu ili kumfanya awajibikie calling yake, awajibikie calling yake, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8, katika mambo yote, katika mambo yote Mungu hufanya kazi. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Najua kusudi kuu la mwanadamu, Biblia inasema Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu ili wakatawale. Hiyo ukisoma sura ile ya pili mstari wa 15, Biblia inasema akamweka huyo mtu aliyemfanya kwenye bustani ili ailime na kuitunza. Sasa ndani ya yale aliyokuwa anayafanya mwanadamu kulikuwa kuna divine purpose. Kulikuwa kuna kusudi la kiroho au kusudi la kimungu la mtu kuwepo duniani. Mtu alikuwa ni hakimu juu ya nchi. He was God like. He was like Elohim, superative creature, kiumbe ambacho kilikuwa kina mamlaka kuu ya kutiisha na kuhukumu, kwa maana ya kutoa mwongozo na mwelekeo wa hatima ya viumbe vingine. Ndio maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 82, Mungu asimama, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, Katikati ya miungu anahukumu. Kusanyiko la Mungu likoje? Maanake hii ni baraza, hili ni baraza la Mungu. Unapozungumza kwa habari ya baraza la Mungu, Mungu analo baraza ambalo hukaa mlima Sayuni. Mlima Sayuni ni mahali pa juu mbinguni. Ni eneo ambalo mbinguni ni eneo ambalo kikao au baraza au mahakama ya mbinguni hukaa, na kiti cha prince kwa maana ya mtu, kiti cha Adam kilikuwepo mlima Sayuni. Katika vikao vyote Biblia inazungumza kwa habari, ukisoma kwenye kitabu kile cha Waibrania sura 12 na mstari wa 22, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inayonena mema kuliko ile ya Habili. So unapozungumza kwa habari ya mkutano au unapozungumza kwa habari ya baraza, maanake ni Mungu pamoja na wakuu wake aliyowachagua na kuwaordain tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu kuwa wapo katika zamu ama ya ulinzi ama usimamizi ama uhakimu ama utumishi na nyadhifa na nafasi mbali mbali. So Adam tunaona alikuwa na nafasi ya mlinzi wa nchi, msimamizi wa nchi, na alikuwa kwa maana ya wakili or manager or steward, lakini pia alikuwa ni hakimu wa haki, maanake ndio kwa naangalia taratibu na njia za Mungu zifuatwe kwa ukamilifu na viumbe vyote vya duniani. Lakini pia tunaona alikuwa ni mtumishi wa Mungu as a worshipper. Mungu alimuweka bustani ya Eden ili ailime, kwa maana ya kwamba katika yale yote anayoyafanya yakawe yanamtukuza Mungu kama tendo la ibada. Kwenye jambo lolote ambalo tunalifanya katika maisha yetu, Mungu anataka kuwa worshipped, anataka reverence yetu. Ndio maana hata ukiwa kiongozi mkubwa wa nchi au ukiwa msimamizi katika zamu yako eneo lolote, Mungu atakachokuja kukijaji na atakachokuja kukihukumu kwako ni ile hali ya kutambua mamlaka yake na kuiheshimu, kwa sababu watu wengi hujisahau wanapopewa nafasi ya kuongoza, huwa wanasahau kwamba yuko Mungu ambaye ndiye mkuu wa vyote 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 vyote. Sasa tunaona hapa Biblia inasema katika Zaburi ya 82 kwamba Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu. So now God was standing as the superlative judge, as a supreme judge. Kwenye mahakama kuu yeye anasimama kama hakimu mkuu wa haki, maana haki ilikuwa imepotoshwa na wale mahakimu aliyokuwa amewaamini na kuwaweka juu ya uso wa nchi au kuwaweka katika vizazi na kuweka katika nyakati ili waweze kumtumikia. Lazima hata lini mtahukumu kwa dhuluma? Za msingi wa uhakimu ni haki. Haki. Hakimu ni mtu ambaye anatanguliza haki, sio maslahi binafsi, dhuluma na tamaa. Sasa kwa sababu ya uovu na dhambi, moyo wa mtu unaweza ukawa perverted, unaweza ukapotoshwa Unaweza ukaharibika. Badala ya kusimamia haki akaanza kusimamia udhalimu. Biblia inasema mfanyieni hukumu maskini na yatima, mtendeeni haki aliyeonewa na fukara, mwokoeni mhitaji na maskini, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Nini kinatokea? Nini kinatokea mpaka udhalimu unakuwa na nguvu? Ni kutokujua na kutokufahamu, ni kutokujua na kutokufahamu na kutembea gizani. Watawala ama watu waliopewa dhamana na Mungu ya kuwa mahakimu wanapopoteza nuru ya maarifa ya Mungu ndani yao, wanapopoteza uhusiano na Mungu wa kweli, wanapoamua kufuata njia za giza, wanapoamua kujidhabihu mioyo yao, kudedicate maisha yao kwa yule mkuu wa ulimwengu, prince of the world, devil, Satan. Nini kinachotokea? Kinachotokea ni upotevu, kinachotokea ni uharibifu kwenye mioyo. So wanaanza kufanya misconduct, wanajaji isivyotakiwa, haki wanaipindisha, hukumu wanazipotosha, kweli wanaipotosha. So Biblia inasema misingi yote ya nchi imetikisika. Nini kilitokea katika anguko la Adamu pale bustani ya Eden? Eden kulikuwa kuna bustani ya Eden kulikuwa kuna Adam na mkewe. Mungu aliwapa jukumu la kulinda na kuitunza, la kulima na kuitunza bustani. Lakini divine purpose ya Adam, it was judging the earth, ilikuwa ni kuihukumu nchi. Sasa katika mazingira na muktadha wa kuihukumu nchi, lazima waelewe msingi. Msingi mkuu wa nchi ulikuwa ni nini? Ni neno la Mungu. We lead and live according to the word of God. Hata mtu awe mkuu kiasi gani, chochote anachokifanya kikiwa kinyume na mapenzi ya Mungu, tayari hiyo ni misjudgment, tayari huo ni uasi, tayari hicho ni kiburi. Sasa Biblia inasema katika kitabu kile cha Zaburi ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Jambo lolote unaloliona duniani halipo ili mradi lipo. Nchi, mbingu vimeumbwa katika msingi wa mwanakondoo. Damu ya mwanakondoo ilipomwagika kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 13, maana yake nchi iliumbwa katika misingi ya utakatifu. Nchi iliumbwa katika misingi ya haki. Nchi iliumbwa katika misingi ya kweli. Nchi iliumbwa katika misingi ya ukuhani na ibada ya kumtolea na kumwadhimisha Mungu wa kweli na sio miungu mingine. Nchi iliumbwa katika msingi wa nini? Msingi ya utakatifu na ukamilifu. Ndio maana mtu yeyote ambaye Mungu alimchagua katika ukuhani wake alipashwa kuangalia sana namna anavyotembea pamoja na Bwana. So Adam aliiacha njia ya Bwana akapotoka. Sasa alipoiacha njia ya Bwana na kupotoka, akatolewa kwenye order, akatolewa kwenye ordinance, akatolewa kwenye ule tunazungumza, he was leading, alikuwa anasimamia nchi kutokea mlima Sayuni as a prince.
Alikuwa anaiongoza nchi kutokea katika baraza la mbinguni kama mmojawapo wa wakuu, kama kiongozi aliyepewa dhamana na baraza la mkutano mkuu wa mbinguni. Lakini Biblia utaona inasema, mimi nimesema ndinyi miungu, you see. So he was given a cheo, he was given cheo cha alikuwa crowned as a prince of God on earth. Alikuwa na taji ya ukuu, taji ya ufalme na uwana wa Mungu. Zote hizi ni vyeo. Cheo cha ukuhani kilikuwa kinampa mandate ya kufanya judgment kwa any misconduct. Alikuwa anapewa nafasi ya kuhukumu badala ya Mungu, lakini under laws and obligation of Mount Zion. Lakini pia alikuwa amepewa nafasi ya kuwa mwana, hakukuwa na kiumbe kingine chenye hadhi ya kuitwa mwana wa Mungu. Manake alikuwa amekuwa kama tusema ni mbegu njema ambayo Mungu alireproduce kupitia neno lake hapa duniani. Lakini sasa kwa sababu ya kuanguka, anasema mtakufa kama wanadamu, mtakufa kama watu wa kawaida, mtakufa kama viumbe vya kawaida na mtaanguka. Lile neno kuanguka lina maana kubwa sana. Ngoja niangalie vitu viwili hapa. Mtakufa na mtaanguka. Hii ni hukumu. Hii ni hukumu, ni hukumu ambayo sio nyepesi, ni hukumu ambayo sio nyepesi sana, ni hukumu ambayo sio nyepesi sana. Anasema you shall die, you shall die. Hii hukumu for the first time alipewa Lucifer, alipewa Lucifer. Anasema nitakuharibu, nitakuharibu. Soma kwenye kitabu cha Ezekiel, anambia nitakuharibu. Ezekiel, sorry, taangalia katika kitabu kile cha Ezekiel sura 28, Ezekiel 28 na mstari, yes, na mstari ule wa wangapi? Kuanzia mstari ule wa 16 anasema nitakuharibu wewe, ewe kerubi ufunikae, utoke kati ya mawe ya moto. That word destroy, anasema nitakuharibu wewe, maana yake nitakuua. Kwa lugha nyingine nitakuua. Mungu alimwahidi, alimwambia shetani nitakuua. So kufa ni hukumu ya kiroho zaidi kuliko ya kimwili. Death is a spiritual punishment than flesh. Kufa ni kuko kiroho kuliko kimwili. Mchakato wa kufa huanza kwenye kutolewa, kuenguliwa kutoka kwenye nafasi. Ndio maana kufa kunaendana na kutupwa au kuanguka. Ni kuwa stranger, kuwa mgeni. Unapotolewa kwenye cheo au unapotolewa kwenye makazi yako halisi ya asili, you become a stranger. Ndio maana wale malaika walioanguka au waliotupwa wanaitwa fallen angel, lakini ukiangalia wanaitwa ni watu walioanguka, ni watu walioanguka ambayo inamaanisha ni wageni, ni wageni, ni wageni. Biblia inasema nitakutupa kama mojawapo wa wakuu. Mkuu yupi? He means Lucifer the devil. Shetani baada ya misconduct aliyoifanya ya kuleta uasi na kutokukaa katika nafasi yake, ndicho kilichotokea kwake. So mwandishi wa Zaburi anasema inuka e Bwana, usimame uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa. Mungu mwandishi anaomba Mungu asimame na kuihukumu nchi. Kuhukumu nchi kuna mambo mengi sana. Kuna kuhukumu kwa maana ya kutoa adhabu, kuna kuhukumu kwa maana ya kulipa kisasi, kuna kuhukumu kwa maana ya kuokoa watu walioonewa, kutetea mwenye haki, na Mungu kujionyesha kwamba yuko upande wa watu wake kinyume cha watu waovu. So asubuhi ya leo tunaenda kulitia jina la Bwana na tukimwomba Mungu asimame juu ya nchi na kujaji any misconduct of evil doings za adui shetani kwenye maisha yako, za adui yeyote wa maisha ya nchi ya Tanzania, za adui wa maisha ya Mtanzania, za adui wa kanisa, za adui wa maisha yetu ya kiuchumi. Baba Mungu, tunakuja mbele zako katika majira haya na malango ya masaa ambayo umetupa kibali ya kusimama mbele yako sawasawa na neno lako Jehova. Umetuonyesha namna ambavyo uliweka mfumo wa mtu kuyahukumu mazingira na nchi ambayo umempa ikae. Lakini Bwana, wale ambao yumkini umewaamini na yumkini uliwapa nafasi, waliacha njia ya Mungu na wakaamua kufuata miungu, wakaamua kufuata njia za uovu. Nao Bwana wamesimama na kuhukumu kinyume cha utaratibu. Lakini leo tunaomba mkono wako na nguvu zako na uungu wako usimame katika nchi. Tunajua wewe ndiye mteteaji wetu wa mwisho. Tunakuomba Bwana, tunakulilia, simama uhukumu kati yetu na adui zetu. Simama Bwana, uhukumu kati yetu na adui zetu. Maroshaka mande rebeketi. Najua Bwana wewe ni hakimu wa haki yote. Mungu wa utukufu, hautatuonea, utahukumu sawasawa na haki yako. Hukumu sawasawa na haki yako, e Bwana. Mantarabakuria mekosande beshata mandokosate leboriabakashata mandoko urabashande rebakuria raparadisho tokurie ripakaskapelia zuzuta mandarabosha rekataporia bakata mandarabakuria rekatapasekidamo mandera kasetera bakuria raparadiga rebo satarapa katelia mandoko rapasete rikatos. Baba, simama hukumu juu ya nchi kalijete. Simama hukumu juu ya nchi ye Bwana. Simama hukumu juu ya nchi ye Bwana. Simama hukumu juu ya nchi ye Bwana. Mantakapaраtakapa mandaraparadia raposkapaladeskapa. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, hukumu kati yangu na adui zangu e Bwana. Hukumu kati yangu na adui zangu e Bwana. Hukumu kati yangu na adui zangu e Bwana. Hukumu kati ya adui zangu e Bwana. Hukumu kati ya kanisa na adui za kanisa. Hukumu kati ya nchi Bwana na maadui wa taifa. Manto karabashate. Hukumu mtu yoyote ambaye upo kazini, upo kwenye eneo lolote unapojishughulisha, lakini umeinuka uadui na uelewi itakuwaje, ita hukumu ya Mungu, hukumu ya Mungu, hukumu ya Mungu. Mashatakaparatoskoparadia ripokotasatarabakuria mandireboshatarabakuria rekopratese delimontes raparadases mande rekatara mazata kaparata kaparadia mande krata parakata raparadia lejataraba Magazata raparadigedesozaparate reporadirota saparata paradia mandegede reparata satara paradia reburea babashanda rakata parate mande rekrotoskopalige de reparata. Mwambie Bwana hukumu, mwambie Bwana hukumu, asimame juu ya nchi ya hukumu, asimame juu ya nchi ya hukumu. Mandelijekete rakudabarata mande rikatalabojata rapa. Baba, simama hukumu, simama hukumu, simama hukumu majakataraporia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Manderebosha riporarabashandarabakoria. Je, Baba, ni jambo gani gumu la kukushinda? Je, ni jambo gani gumu la kukushinda Bwana? Simama hukumu kati yetu na adui zetu. Reparabashata mande rikete raparadia reporababosha mande rige delebroto sobrite reparida dabo rokosa paradia mande rikata pasosetepe reparata paradaba maseteke pereta paradia ripopasele dembo seti aparigrete perete peredia mande rekete repete lebona rebedebedebedebede rapata paradadababa mategrite perete teke peredia masata parata paradiga mando rokoto poradite repata kriska palida dadabo manda rapata raparadia rapapapaparaba rapaparatosko paladabaso katika jina la Yesu Kristo. Marata paradabosha mara paradiga makasapa, mahali popote ambapo haki imepotoshwa, mkono wa Bwana ukaingilie kati, mkono wa Bwana ukaingilie kati. Ropariga parata paradia rebarata paradadaba mande zepetele brekete peria ripatarababoshandarabakuria repatarababoshata mate reparada bababa riparada babashata. Haki ya Mungu, haki ya Mungu ikaamue, haki ya Mungu ikaamue, haki ya Mungu ikaamue. Ribaroja paradia mande rekata, haki ya Mungu ikaamue. Reka paradia, haki ya Mungu ikaamue. Lebashata rapa riparata paraba mande rekata parate perika rebababababa manda rapa materiparida paradia, watu walioonewa, watu walioonewa. Mantaglesko parade rebarate prato pasata raba rigedegedegedegede manda raparijete telebonia masaneri rigedegedegedegede mande ribrato soza paradiga reperekete reparadia mande glosko paladia rojata karata paradiga mande rekatarabadadaza rigodobratesco paradi gretoskopa rekatarabashata mande rikasa katika jina la Yesu reklosko paridarabosha rikozo pranta paradiga mande krateska paradiga lehozobrate rigadabajata itaraparata manda raparadia mazata raparadigo manderdigerdosha rito raparadiga radabosha manda rakata rabasha rikotarabaradiga rakusa paradiga rabosa rekatarapa katika jina la Yesu. Makataya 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 makatakaya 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 leja paladuskopa. Simama Bwana hukumu, simama Bwana hukumu, simama Bwana hukumu, simama Bwana hukumu. Usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana. Makata ya barada lijata parade puria bashata manda raparata reparatepe manda rata paradia, ujulikane kuwaona haki Bwana unenapo ropotosopo montokrosokoporoto repekotoroporotosoto rokotokosokrotokoto makataraparadi ripipeperato skopeleda broto Mande rekla zuzu pretelia aha ripato ruproto zute prekina maruda baba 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 ruparade prete de brotoska paradiglusko rapora paradia mande reglasko paradia riclasko porate prete brato manda rakla zibritalaba rikatarapo rokotorobosha manda rakatarapo regedegedegede masoja telia gano mantelia zata. Kila mifumo ambayo adui anatumia kuwakandamiza watu, mandolibeshandereka, inua msaada wako e Bwana, inua mkono wako, inua mkono wako, inua neema, inua utetezi wako Bwana. Matakaparata paradia reko parata tapasato poria dabanta mande regedegesuzepeline bendarabakoria mazataka baradia mandaraparadabashete debete mazaparatakata. Bwana, neno lako lisionekane ni uongo, neno lako lisionekane ni uongo, neno lako lisiwe uongo Bwana. Simama juu ya nchi, mteteaji wetu, mteteaji wetu, usikae kimya Bwana, usikae kimya Bwana. Angalia machozi, angalia mateso ya wajoli wako. Bosarata maya mande repote zimininaria rubedebe jebedebe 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 uzaparadatinia manderebe kuteperedaba sataraparadaba rikatataparaba rebedebedebede repeteperekete perebedebe jebedebe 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 rubata pataraparate keperebe mande rebedebedebe rebedebedebedebe ripataka parapata parabadabadaba shabada pata parabadaba rapata parabadabadaba shabadabadabadaba shabadabadaba jakata paraba repeteke perebedebe katata paraba mandara badaba siapataka paraba kata pata paraba rekata paraba kata paraba kata paraba kata paraba kata paraba kata paraba kata paraba repati pite perebe kata patata paraba manda parabadaba shapata paraba ripataka paraba kata patete paraba repeteka perebeke tepe. Angalia mama huyu Bwana, angalia baba huyu, angalia mtu mmoja repekete perebeke paraba, amekaa kwenye mateso hayo kwa muda mrefu Bwana, amekaa kwenye uonevu huo kwa muda mrefu. Repataka paraba katete perebe rebedebedebedebe shebedebe. Baba usinyamaze, mandiki perebekete paraba urapatiki perebekata paraba kata paraba rapakata patakata paraba katapa repekete pete perebe napata parabakata te perebe ripikiti perebekata parabakasaka parabakata paraba repetete perebedebe ripiti pekete paraba riabakata parabakasakata paraba ishakata paraba. Ona Bwana vijana wetu, ona watoto wetu, ona Bwana, ona kizazi hiki Bwana ambacho kimewindwa na kukamatwa na adui shetani. Mataka parabakata pa hukumu Bwana, hukumu, hukumu mifumo ya uovu, mifumo ya uchafu ambayo inaongoza akili za watu, inapotosha mioyo yao. Masiki pirabakata parabakatapa mantiki perebekete paraba ishakata parabakata paraba irapakata parabakata pata irabakata patata paraba repeteketeke rakatakatakata rabarabashakata paraba rebarabashakata manda rapakatapa reberebe shakata parabakatapa rapakata manda rapata. Kila mahali ambapo pameonewa, kuna uonevu, kuna uharibifu, kuna mauti. Mata parabo repete perikatapa. Ingilia kati Bwana, ingilia kati, ingilia kati. Zibidibidibidibidibi ripokosapakata paraba rabadabekete piti pirimindapata kiti piribikita pata pati piribi ribikite saka paraba katiki sakata paraba mintike paraba kata paraba kata paraba kata paraba kata kata paraba ripikidibidibiki sakata paraba kata ripakata paraba katitike perebeke ripakata paraba kata tasaka paraba mataka paraba kati piti peta paraba repeketekete paraba kata paraba kati tasakata paraba repeteke perebekete perebe mantike perebekete paraba kata sakapa ripakata paraba kata paraba kata paraba kata paraba kata paraba kata ripakata paraba kati kete sapa ripekete paraba kata tata paraba repetekete perebe rebebebe shakata paraba shakata paraba rapatu saka paraba kata paraba rikata paraba kata mataka paraba kata paraba kata paraba kata kata para. Upanga wako Bwana ukahukumu kaparapa katapa mataka paraba kata tata paraba ripakata kata pa repekete paraba kata tata pa ripakata pata paraba kata paraba ripakata paraba kata pa Itaparabakatatasa repakataparaba repakatapa matakaparabakataparaba matakaparabakatasakatapa repakatakataka rakatakataraba repakataparabakataparaba matakarabakatakasa ripikiti primindapa ripekete perebekataparabakatakasakaparabakatapa matakaparabakatapa repakataparaba repakatapara repakataraba rekataparaba repakataparaba rekataparaba rekataparabakatapasa matakaparabakataraparaba rekataparabakat rekataparabakatapaskatapa repakataparaba repakataparabakataparabakata rishakataparaba rishakata rishakataka rishakatakata rishakatakata rimontakapa mantikipitapataparaba ripakatapara kule kunakoonekana kuwa ni kunyamaza barapataka. Usinyamaze Bwana, usinyamaze Bwana, hukumu nchi rishakatirebeketipitikasapara imishakata ripedebe shigerebe shibirebe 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 shibire ishakata tikesepirebe rishakando soko parakati tesanina marekati dezepeledena mandiribiribi kishiki piribike tipiribi kishike perebekati tisa paraba rebedebedebedebedebe shiribidibidibidi shabarabakati tikiribi indiribe kasuko parabati kisiribe taraparati tarabo mandiribe da raparadedeba rabadadadadadada rapadabedebedebekesikabarabakata parabakata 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 kata parabakata parabakata mataka parabakata parabakata kaska parabakata paraba rekota parabaka papa paraba ripakata sakata paraka indarababa repaparatei rijadabarababababa mandaraparababababa rebebebebebebebe ripiribikita samunderebe kindiribikitintata parabaka mindikipiribikitata sakapantanta parabata kete samburibikitinteperibi ribiribikinditichisikipiribikitintitarabakandiribike mandikipiribikitapasimindiribikitisaputa parabati ripikete perebekite sikete perebakata sakata para repekete perebekete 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 perebe mifumo yote ya uovu iachie, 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 iachie rikatapara tsike mantiki perebeke sakata rikataparabaka tetesa kete perebekata usakamombele belia totoza usabelia nene manda mandurubokosipiribikitasa para riparababa. Mteteaji wa watu wako, simama katika nchi, simama, simama, simama Bwana ujabalabalabadata, kwa kuwa utarithi mataifa, rithi taifa la Tanzania, rithi, rithi, rithi Bwana, rikaparaba repakataparaba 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 kataparaba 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 usaparaba katetela pata usaparatata paraba katetesa repakatapa. Je, Bwana utasema uongo? Je, Bwana utasema uongo? Matika paraba kutise perebekata paraba katia mantika paraba kotusa paraba ria pakata paraba kata. Kila mfumo wa uovu unaonekana umeshinda, kila uharibifu unaonekana umeshinda Bwana. Barikata paraba kateteta rekapata paraba kata paraba katapa isakata paraba ishakata paraba ishakata paraba kata paraba katetete rikete perebekete tetese mantike perebekete kaparaba ripikiti piribikete paraba kata para rikata paraba kata tasakata. Kila uovu Bwana uliong'ang'ana sana kiparaba katatapa unaonekana umeshinda kwenye maisha yangu Bwana. Mataka paraba kata tasakapa repakata Bwana, hukumu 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 masaka paraba kata paraba kama ulivyohukumu Bwana, kama ulivyohukumu tawala repakata paraba wa Farao repakata paraba juu ya wana wa Israeli baraparaba, kila mamlaka za giza zilizosimama reparaba tangu lazaliwa tangu lazaliwa tangu la kuwa tangu la kuwa makasaka porobosa makataparabakatapa riapakataparaba repakatapa rekataparaba. Wanaohukumu kazi yako wahukumiwe, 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 wahukumiwe. Musozuza paliana mandiri bi Jandere bokuria marukutuskapaladia marukutuskapaladia.
Yesu asifiwe. Mimi ni Apostle Francis Goyo, nakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha neno la Mungu. Moyo wangu umefurika kwa neno jema.